Jina lake na tuambie ni kitu gani hasa amejifunza zaidi kwenye mafunzo haya.
Bwana, mimi ninaitwa Rafaeli Wagili kutoka mbali. Kimsingi nimefurahi sana pia kufika hapa kwa sababu kuna mambo mengi sana nimejifunza. Unajua watu wengi sana hawataki kufikia mahali penye watu wengi ndio kwamba yaonekana kuna vitu vya kawaida, lakini hiyo inasema kama kuna mtu leo kaikosa hii, basi asipange kukosa inayofuata. Hakika nimejifunza vitu vingi sana na imani kwenye semina.
Kuna watu wengine pia wako hapa ndani pia tutaendelea kuongea nao na tuone ni kitu gani hasa amejifunza. Tuzungumzie na huyu hapa pia mtu ambaye pia tulikuwa naye hapa kwenye semina, tuone ni kitu gani hasa amejifunza. Habari yako? Majina yako? Ali. Ni kitu gani hasa umejifunza leo kwenye semina hii ambayo imeendelea kwa Mroki TV? Unaionaje semina ya leo?
Semina ya leo ni nzuri, semina ambayo inaweza itanibadilisha kwa sababu itanibadilisha
Semina ijayo. Lakini pia kuna mtu mwingine pia tulikuwa naye hapa, brother, ambaye pia tulikuwa naye hapa kwenye hii semina ya leo, na pia atuambia ni kitu gani ambacho hasa amejifunza. Habari yako? Jina lako? Kitu gani hasa ambacho umejifunza kwenye semina hii ambayo ilikuwa inaendelea hapa leo?
Ya, kwa kweli leo nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza pia nimejifunza swala la mahusiano ambayo yanaendelea hapa Mroki TV. Jinsi ya kupata mwenza sahihi wa maisha yako. Ambaye anaendana na maisha. Lakini pia nimejifunza namna ya kuweka ya kuwekeza kama nilivyofundishwa na brother huyu. Pia nimejifunza swala la law of money kama nilivyofundisha Profesa Mchai. Sababu ya mbalimbali za
Mtazamaji, hao ni baadhi ya watu ambao tulikuwa nao hapa leo kwenye semina hii ya Let's Talk About Life ambayo ilikuwa inaendelea hapa ndani. Asante kwa mtazamaji.
Au niende
Okay, mtazamaji wa Mroki TV, hapa pia tumekutana na dada mwingine pia ambaye pia alikuwepo kwenye hii semina, atatuelezea ni vitu gani hasa amejifunza kwenye semina hii.
Ehe.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Janet Baisi, ila watu wengi wamenizoea kwa jina la Janet Mackenzie. Kuna watu wengi watajiuliza kwa jina gani Mackenzie sio jina la ukoo. Mackenzie ni kutokana na biashara yangu ambayo naifanya kama hivi shati uliona. Naonekana vizuri, ndio biashara yangu nayofanya. Kwa hiyo watu wengi hawajazoea lile jina la baba, wamezoea jina la Mackenzie kutokana na bidhaa ambayo nayouza.
Kwa hiyo ni mfanyabiashara.
Ya, mimi ni mfanyabiashara vile vile ni mjasiriamali. Nikisema mjasiriamali na huwa natengenezaga unga wangu mwenyewe lishe. Nikisema mfanyabiashara ndo kama hivi unakuwa unauza Mackenzie kwa sababu haujazalisha wewe. Yaani hapo ndo kuna tofauti ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Kwa hiyo hii ni biashara yangu ya Mackenzie, vile vile nauza mbuzi. Karibuni. So tu mnaohoji alafu.
Kitu gani hasa kilikuvutia kwamba lazima nishiriki kwenye hii semina ya leo hapa?
Okay, sawa. Hii semina first time niliiona kwa rafiki yangu anaitwa Neema, akaniambia Janet, inabidi uwe unahudhuria kwenye semina, yani hautakosa kutoka na kitu chochote. Ehe, pamoja na Kalungi yule Kalungu naye pia alinialika pamoja na Vita leo alikuwepo hayupo, vile vile walinialika kwenye semina yao, basi nimehudhuria, nimefurahi, nimejifunza vitu vingi, mojawapo masuala ya mwili, masuala ya akili, masuala ya roho.
Kwa hiyo umetoka hapa akili yako imeshiba kabisa.
Yaani nimetoka hapa niko vizuri na hongera kwa mtu ambaye ameanzisha hichi kitu, yani abarikiwe kwa kweli, manake ni kitu ambacho ni cha kujivunia, yani watu vijana kama sisi tunatoka na kitu kipya yani.
Sasa unawaambiaje watu ambao hawajatokea leo au labda wanatamani kuja vitu kama hivi hapo? Yaani unawaambiaje watu ambao leo hawakuwepo kwenye semina?
Kwa kweli wawe wanahudhuria kwenye hivi vipindi vya semina mbalimbali, kwa sababu vinasaidia na unakutana na watu mbalimbali, unapata connection za watu mbalimbali.
Okay, asante sana.
Karibu.
Tutakutana semina ijayo.
Sijui kama ni nzuri, manake na.
Kuna kaka mwingine pia hapa ambaye pia alikuwepo kwenye semina ya leo, pia atatuelezea ni kitu gani amejifunza. Habari yako kaka?
Habari ni nzuri.
Jina lako?
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Charles, mshiriki kwenye semina hii ya vijana. Tumekuja tumejifunza mambo mengi kwa kweli. Mfano mimi hapa ni mara yangu ya kwanza kufika hapa kwenye semina kama hizi hapa, mara yangu ya kwanza kufika.
Kwenye semina kama hizi.
Nimeenjoy sana, nimejifunza mambo mengi sana, yani ambayo hata sikutegemea, yani hata kama hata
Sana. Kwa yani ulikuwa hujategemea kwamba utakutana na vitu kama hivi.
kama hivi yani ndo kutana navyo nimefurahi sana, nimejifunza itanisaidia pia katika maisha yangu. Yani kwa hiyo napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao hawajapata hiyo opportunity ya kufika waweze kufika kwenye semina kama hizi, wasubscribe channel, waangalie, wataona taratibu za kufika hivi kwamba tunakuja nani kama hizi semina kama hizi kwa muda gani, kila mwezi semina zipo.
Ambao
Kwa hiyo wajitahidi waweze kufika, watajifunza mambo mengi, watajifunza mambo mengi kuhusu biashara, namna ya kujiwekeza, namna ya kusave money. Ndio hivyo, mimi sina mengi sana, ila nashukuru sana, nimefurahi sana.
Mzungumzaji. Tunashukuru sana na hongera sana kwa kufika kwenye semina hii. Tunaamini pia utaweza kuwashawishi watu wengine waweze kufika kwenye semina nyingine kama hizi, kwa sababu hizi semina zinafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo nadhani pia wale ambao hawakupata nafasi ya kufika leo wataweza kufika hapa, lakini cha msingi zaidi, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Mroki TV, subscribe pale, lakini pia kwenye mawasiliano kama haya na vitu vingine utaendelea kutupata kwenye channel yetu. Kwa hiyo na tuna Okay, mtazamaji, tuna mtu mwingine pia tumekutana naye hapa ambaye pia ni nadhani ni kamera tumekutana sana kwenye issue kama hizo.
Bana, naitwa Mr. Kapepe Eka Kiba. Nimefurahi sana kama mgeni siku kabisa mzungumzaji, lakini sio kubwa, unanijua kama yani mwenyewe ushaniona.
Ni kitu gani hasa kimekupelekea kuja kushiriki kwenye semina kama hii?
Ni vitu vingi ambavyo kidogo katika maisha ya binadamu ambavyo mimi nimekutana navyo au nilikuwa ninakutana navyo, lakini mpaka sasa hivi nimepata utofauti ambao nijifunze mmoja kama mbili tatu, ni namna gani ya kuweza kwenda kufanya ili nirekebishe pale ambapo nilikuwa nakosea au vile vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua.
Umejifunza kitu gani hasa leo ambacho kitu kikubwa sana ambacho umejifunza leo kwenye semina ya leo ni kitu gani?
Bwana, kwanza semina ya leo kwanza na sijui nizungumzeje kwa sababu nimejifunza kitu ambacho sitakisahau ni kwamba kuna mtu ambaye ili kumpata mchumba na ni mwenzi yani. Kwa hapa mpaka sasa hivi natoka hapa naenda kutafuta mchumba kwa kulingana na zile taratibu ambazo nimeambiwa wale waongeaji.
Basi hongera sana, hongera sana kwa kufika hapa na
Asante sana, asante sana. Kuna kingine nataka kusema? Sawa, exactly.
Mtazamaji wa Mroki TV online, kwenye hii semina leo tumekutana na Brother Brian hapa, atatueleza ni nani kwenye hii semina, lakini pia ni kitu gani hasa ambacho. Karibu sana.
Okay, mimi kwa jina naitwa Brian Msangi, mimi ni mwandishi. Ni mwandishi wa vitabu hasa nadili na vitabu vya kusudi. Saidia vijana kutambua kusudi lao pamoja na kuliishi kusudi lao. Leo nilikuwepo kwenye event ya Let's Talk About Life, nilisimama kama moderator. Na najua tumejifunza mengi sana, ninashukuru mmekuwepo hapa pamoja nasi kuanzia tumeanza mpaka tumemaliza. Asanteni sana.
Tunajua kulikuwa na wazungumzaji wengi sana leo hapa. Ni kitu gani, yani ni nani hasa ambaye amekugusa leo kwenye wale watu ambao ulikuwa nao leo? Japokuwa wewe ulikuwa na
Aisee, ni swali gumu sana, ni swali gumu sana, ila wote waliozungumza wamezungumza vizuri sana. Nadhani kila mtu alikuwepo hapa, na natumai msikose siku nyingine tarehe 27 mwezi wa 7 tutakuwepo tena hapa, msikose, msikose. Wote walizungumza vizuri, sijamreti. Yeah.
Ni kitu gani cha tofauti ambacho kimetokea leo kutokana na semina ambayo imepita na hii ambayo iko hapa, na tutarajie nini kwenye kitu ambacho tunaingia hapa, kwa sababu wewe ni sehemu ya waandalizi wa semina hizi hapa?
Unajua hamna kitu kikubwa kama kujifunza. Kujifunza siku zote kuko tofauti. Unaelewa? Neno ambalo tumejifunza kipindi kile na sasa hivi ni tofauti, na kila siku tunazidi kujifunza. Kwa hiyo mtarajie kuendelea kujifunza. Hasa katika kujifunza, tusikilize yale ambayo tunajifunza. Sio tu kujifunza, bali kuyatendea kazi yale tunajifunza nao ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kitu cha tofauti, tumejifunza mambo mapya. Wale speakers waliozungumza kipindi kile wamezungumza mambo mapya, tumejifunza, na natumaini hata next event tutazungumza mambo makubwa na mapya zaidi. Kwa hiyo msikose jamani, wale ambao hamjafika mnakosa kitu kizuri sana. Akili mnatakiwa muilishe akili yenu, na hiki ndio chakula sahihi. Asante.
Asante sana. Asante sana Brother Brian. Mtazamaji wa Mroki TV, cha kufanya ili uweze kuona fursa nyingine kama hizi au semina nyingine kama hizi ni kusubscribe kwenye channel yetu ya Mroki TV ili uweze kufuatilia kila kitu na uweze kupata haya mafunzo ambayo yanaendelea hapa. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu ya Mroki TV ili tuweze kukuletea kila kitu.